Mradi nilioupata, mradi wa kuku, najua utanisaidia sana kwa faida kubwa, si kwangu mimi tu na kwa jamii nzima inayonizunguka. Wazee wote wanaweza kufaidika kupitia huu mradi. Pale kuku ambapo watakuwa wameongezeka, wamekuwa wakubwa, watafaidika sana kwa sababu baada ya miezi kadhaa kikua kianza kutaga mayai kitotolewa, inabidi tugawe kwa watu si, kwa mtu mwingine apate kuku tena sita ambao sasa niliopata mimi.
Sisi kwa msaada waliotupatia huu, tukitumikia vizuri nani mifugo ambayo wametupatia hii, ikiongezeka ingine labda tutapata kunani kupata tupate tuuze kidogo kwa mfugo kamoja tununue kachuvi.
Shirika la PAD tuna miradi mingi, lakini mradi mmojawapo ambao tunautekeleza sasa kwenye mkoa huu wa Njombe ni mradi wa kuhamasisha uchanjaji wa Uviko-19. Tunaamini kwamba hilo ni janga kubwa ambalo tunalo nchini Tanzania. Sasa mojawapo ya malengo ya mradi huo wa uchanjaji ambao unafadhiliwa na shirika la kimataifa la UNICEF kwa kushirikiana na HelpAge International na PAD, shirika la PAD kama tunavyoona bango linavyoonyesha. Lengo ni kuhamasisha juu ya uchanjaji. Sasa mojawapo ya shughuli ambayo inafanyika ndani ya mradi huo ni kuwagawia wazee ambao wameathiriwa na janga hili la Uviko-19 kiuchumi, au kuwasaidia vijana ambao wanatunza kaya yenye wazee. Kwa hiyo ni makundi mawili tu hapo. Kwa hiyo hasa ndo lengo leo ambalo tulikuwa tunatimiza hapa kwa kuwagawia kuku pamoja na sungura. Hapa Makete tumewagawia wazee 50 ambao ni zaidi ya kuku 2000 na kitu pamoja na sungura 60 madume na jike. Na kila mzee anapata kuku 6, ambapo kuku watano ni majike na jogoo mmoja. Na kwa upande wa sungura, kila mzee anayehitaji kufuga sungura anachukua sungura watano, dume mmoja na majike 4.